Pia ningependa kushukuru sana mabibi wa mheshimiwa wetu ambaye tunampenda, Mheshimiwa Samal Lomwa. Isiolo North haiko vacant. Isiolo North iko na mjumbe ambaye anaitwa Honorable Samal Lomwa. Usentene hapa haiko vacant. Karibuni sana, nashukuru sana. Na Usentene hakuna kiti iko vacant, kila kiti iko na mwenyewe, imekaliwa. Watu wamekalia kiti na matako mbili. Si ni ukweli? Kiti ya Isiolo North iko na Mheshimiwa Samal ambaye anaweza kuhakikisha wamama wawili wanakuja kuimba hapa kwa sababu yake. Huyo ni mwanaume na nusu, si ndio? Kiti ya gavana iko na mtu amekalia, si ndio? Kijana shupavu. Kiti ya women rep iko na mama county ambaye amekalia, si ndio? Kiti ya senator iko na Fatuma Dulo amekalia, si ndio? Kiti ya Isiolo South iko na mjumbe anaitwa Tubi, si amekalia? Hakuna kiti iko vacant. Lakini 2027 hii viti itatangazwa ikuwe nini? Vacant, si ndio? Nataka kuongea mambo ya maendeleo ya Isiolo. Si ni kweli? Iko watu wanauliza ni maendeleo gani imefanyika, wengine wanauliza sijui wengine ni walevi ama ni chuki ama ni nini. Lakini wewe hata ukinichukia, hakuna mahali utanipeleka. Nitakuwa tu hapa. 2027 ikifika, wewe na candidate yako nitafika kama kawaida na usingizi sikosi. Lakini wacha niwaambie ile kazi nimefanya kutoka nichaguliwe gavana. Mmesikia Doyo akisema hii abattoir iko hapa imekaa miaka 18, si ni kweli? Ni kweli ama ni uongo? Sasa inaisha ama haijaisha? Mimi nataka wamama mkitoka hapa mtembee kwa hiyo abattoir muone na macho yenu. Msipatie story ya nini ya Abunuwasi, si ni kweli? Soko tunamaliza ama hatumalizi? Si ni kweli? Mimi nimechimba borehole 17. Borehole ngapi? Iko mtu aliuliza hii borehole 17 iko wapi? Nne iko hapa Burat. Mumeona ama hamjaona? Borehole imechimbwa, sasa tuta equip. Kama county tumechimba borehole 9 kama county peke yake. Borehole 8 tumeshirikiana na development partners. Tunaelewana? Ukienda Isiolo District Hospital, zamani ulikuwa unapata dawa ama upati zamani? Saa hizi iko ama hakuna? Iko ama hakuna? Iko siku dawa inakosekana? Hii wiki peke yake tumefanyia operation watu zaidi ya 100 Isiolo. Kazi inafanyika ama haifanyiki? Barabara ambaye zimeharibika tunaendelea kuzijenga. Tumejenga ECD classroom 18 across the county. Na wale wanauliza kama kazi imefanyika, enda usome ripoti ya mkaguzi wa hesabu ya serikali ambaye anajulikana kama COB. Hiyo hapana ripoti ya Guyo. Si ni kweli? Sio ripoti yangu. Hiyo ni ripoti ya independent office ambayo imetengenezwa na katiba yake. Amesema kaunti ambaye inaweka pesa kwa maendeleo ni kaunti 10 peke yake. Na Isiolo County iko nda. Tuko pamoja jameni? Tuliongea mambo ya security, bado haijakuwa perfect, lakini tunanyorosha. Lazima tumalize hii retrogressive culture ya castle wrestling. Tunaelewana? Wale ambaye wanasema lazima uende ukaibe ng'ombe ya wengine ndio uwe msichana, hiyo ni culture ambayo imepitwa na nini? Na wakati. Wasichana siku hizi wanakatia watu, si ndio? Wewe unakuwa na pressure ya kwenda kuua mtu kwa sababu ya nini? Jamani, iko haja gani ya wewe kwenda kuua mtu ati ndio upate kademu? Na siku hizi wanakatia watu. Na hata sisi wazee tunatoroka sababu tumezeeka. Si ni ukweli? Na sasa wewe ni kijana na wademu warembo wamejaa, iko haja kwenda kuua mtu kwa sababu ya hiyo? Hiyo tabia lazima tuache. Tumeweka hapa RDU mlango, tutaweka Mataselen pale karibu na Marti, tutaweka Eldere na Kina. Juzi nimeongea na waziri wa usalama wa ndani pamoja na IG kwa sababu ya KPR NPR yetu. Tumekubaliana wataharakisha hiyo kitu na watu wa Isiolo wapate nini? NPR yao. Tunaelewana jameni? Ule mama amesema ngamia yake imechukuliwa.
Mimi nataka kuambia County Commissioner wa Isiolo na Regional Commissioner wa Eastern wahakikishe wamefuatilia hiyo ngamia na ngamia ifanye nini? Irudi. Mimi kama governor nitafuatilia maneno usiku na mchana. Na pia ningependa kuomba watu wetu, tabia ya kuenda kuibia wa Meru mifugo yao huko Meru lazima tufanye nini? Lazima tuache. Na watu wetu ya South ambayo wanaenda kuibia wa Somali huko mifugo lazima wafanye nini? Hiyo tabia ni tabia mbaya sana, lazima watu waache. Na kama hutaki kuambia ukweli, wewe hiyo ni shauri yako, unaweza kumeza wembe na ujiue. Mimi sasa hii tunafanya ukienda pale General Hospital iko kitu tuko kutengeneza theater mpya na new emergency. Na pia tutatengeneza Doctors Plaza hapo katika Isiolo District Hospital. Ndio wale specialists wote ambaye tuko nao waweze kufanya huduma yao hapo ndani, wasiende kwa mahospitali zingine. Ndio sasa ile anahitajika apatikane wapi? Hapo. Ndio wananchi wa Isiolo na wale ambaye ni majirani yetu wapate first class service. Wewe ambaye hauoni kazi yangu kwa sababu mimi si clan yako, pole sana. Na mimi siwezi kuwa clan yako kwa sababu Mwenyezi Mungu hajanifanya nikuwe clan yako. Si ni ukweli? Mwenyezi Mungu anasema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Tunaelewana hiyo? Mwenyezi Mungu anasema hakika sisi tumewaumbeni ninyi wananchi kwa kina mama na wanaume, si ndio? Na tukahakikisha mtakuwa kwa mataifa tofauti tofauti na makabila tofauti tofauti. Mbora kati yenu ni yule anaogopa nani? Mwenyezi Mungu. So usinichukie kwa sababu mimi si kalani yako. Mimi sikuandika barua kwa Mwenyezi Mungu anizae kwa Sakuye. Lakini amenizaa kwa Sakuye. Siwezi toka kwa Sakuye nikuje kwako. It is not possible. Wewe angalia ile kazi mimi nafaa. Umenichagua nihakikishe nimebadilisha maisha ya wakaaji wa nini? Wa Isiolo. Nikifanya hivyo wewe nipigie kura. Nisipofanya hivyo usinipigie nini? Lakini ile kitu mimi najua, mimi sijawahi kalia kiti nikanyang'anywa. Mimi nimechaguliwa Nairobi, mahali inaitwa Kayole. Kayole is one of the most dangerous area in Nairobi. Nimechaguliwa miaka ngapi? Sakuye wale walikuwa huko Nairobi ni Sakuye watatu peke yake. Mimi na mandugu zangu wawili, na wote Mungu amewachukua. Lakini sijawahi anguka. Hakuna mtu alisema mimi ni Sakuye. Watu wa Kayole walikuwa wanasema wewe tumekuchagua, umelete maji. Tumekuchagua, umetengeza barabara. Tumekuchagua, umelete stima. Tumekuchagua, umeandika vijana kazi. Baada hiyo wananiongezea ta. Mimi nataka hii ugonjwa ya Isiolo ya ukabila tumalize. Na mimi kama mwanasiasa ambaye amekalia kiti miaka mingi sana kama Raso, nimekuja kugundua Isiolo tuko na shida tu ya kabila moja peke yake. Kabila moja ndio inasumbua watu ndani ya nini? Siku ile waongei lugha moja na wewe, wanasema wewe si Borana, wewe ni Nyap. Siku ile mnaongea lugha moja na wao, wanasema wewe ni Mborana. Tumeshika? Si kabila mbili, ni moja peke yake. Siku ile mnaelewana, wanasema wewe ni Mborana. Siku ile wewe waungi mkono, wanasema ule ni nini? Huyo ni Nyap. Na mimi nataka kuambia watu ya Marsabit na Isiolo, hii upumbavu ya uclanism lazima tumalize. Hakuna mtu atakuwa anakula uclanism. Watoto wako wakikosa shule, regardless kiongozi ni wa klani yako, wewe ndio unaumia. Si ni ukweli? Ukipeleka mtoto shule afike university akose akose kazi na kiongozi ni kabila yako, nani anaumia? Si ni wewe? Tutawacha hiyo upumbavu. Na mimi nataka kuomba wamama, kwa sababu wamama ndio wana ukabila. Mama akienda Kisumu akipata boyfriend anaolewa, si ndio? Si ni ukweli? Mama akienda pale Garmara apate mtu kama Losusi anaolewa. Ama ni uongo? Ninyi wamama hamuna ukabila na lazima mtusaidie kumaliza ukabila. Iko mzee mmoja hapa Isiolo ni rafiki ya Silas. Anavaanga kanzu hapa mpaka hapa. Mfupi sana. Anasema yeye ni mwanaharakati wa nini? Wanaita ati human rights sijui nini. Huyu mzee alisukuma Doyo akapeleka Doyo kotini. Na hakuna kitu Doyo amefanya nini? Doyo hakushtakiwa kotini kwa sababu ameiba pesa. Mnakumbuka ameshtakiwa kwa sababu ya nini? Sio kuiba pesa. Huyu kiongozi naona anatukana watu wote. Alafu viongozi ambao wanatoka kutoka kalani yake ambaye si wa hii kaunti anawasifu sana. Kwa sababu wametoka kutoka kalani ya. Na ripoti ya mkaguzi wa hesabu ya serikali inasema hiyo kiongozi ambaye ni kalani yake ako namba 40 sasa. Jameni, watu kama hawa wasiletee upumbavu yao. Wasiletee nini? Mimi nataka kuwatangazia hapa leo. Leo. Mimi nilipokuja kutafuta Isiolo kiti, nilikuwa naambia kina Usentene na Doyo na Raso hapa, tarehe 10 mimi nitakuwa gavana ya nini? Si ni ukweli? Na si nilikuwako? Nataka kuambia huyo mzee na watu wale ambao wanapiga siasa ya ukabila hapa. Unless labda Mungu anichukue nisifike hiyo mwaka, kwa sababu sijui kama nitafika, ni mipango ya nani? Nikifika kiti narudi tu. Na nitarudi mapema asubuhi sana. Kwa sababu mimi ni mchapakazi, mimi naamini kiti napeana na Mungu, na ya tatu mimi ni mtu ya kufanya mahesabu ambaye ni muhimu sana. Ambaye nini? So wale watu ambaye wanafikiria kiongozi akiwa bora lazima akuwe kiongozi kutoka mlango yake, dirisha yake, tunaomba Mungu abadilishe hiyo roho yenu ya kishaitani, awafunze kiongozi ni mtu ambaye anahudumia wananchi wote.